Ndugu zanguni, huu mradi wa mabasi yaendayo kwa kasi ulianza kutekelezwa kwa awamu ya kwanza, kwa awamu ya pili, na sasa tupo awamu ya tatu karibu. Awamu ya kwanza ilitumia mabilioni, lakini awamu ya pili na awamu ya tatu, moja imetumia bilioni 217 na nyingine imetumia bilioni 231.7. Pesa hizi zote zinatolewa chini ya usimamizi mkubwa wa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan. Hebu pigeni makofi mengi sana. Inawezekana katika hali ya kawaida mtu asielewe nini maana bilioni, lakini kwa sababu rais anawajali wa Tanzania anaowaongoza. Mbagala leo ukiangalia katika sehemu zenye watu wengi huwezi kutoitaja Mbagala. Leo tumeambiwa hapa kwamba vituo vimeongezeka kuanzia Sabasaba, Mbagala Mission, Zakhem pamoja na Rangi Tatu. Hebu apigeni makofi sana watu hao wa DART. Mabasi haya mwendokasi na vituo vinavyoongezwa na mabasi yanayoongezeka ni kwa sababu ya faida kubwa ya hizi biashara za Sabasaba. Na mimi kwa sababu ndiye mkuu wa mkoa, siwezi kukubali watu hawa muumie na msitumie vizuri fursa ya Sabasaba. Na ndio maana tukawaomba wenzetu hawa kwamba sasa mabasi yaongezeke, vituo viongezeke, na hata leo pia kwa sababu mtu wa DART yuko hapa aliyemwakilisha mkurugenzi mkuu na mtendaji ndugu yangu Dr. Muhede, hebu leo anzeni kuliangalia hili. Moja ya jambo ambalo sifurahishwi ni DART kufanya kazi kwa masaa kadhaa. Nataka ikiwezekana DART na mabasi yake yafanye kazi masaa 24, ili mtu kama ametoka mahali saa 7 akute basi, kama ametoka saa 10 usiku akute basi, kwa sababu maana mwendo kasi haimaanishi ni saa 1 mpaka saa 4 za usiku. Watu wana wagonjwa wanashindwa kukodi magari, kukiwa kuna basi linalokwenda kwa kasi atapanda kwenda hospitali. Kwa hiyo hili nifikishie kwa mkurugenzi mkuu. Najua mpaka sasa hivi mabasi yaliyosajiliwa yako zaidi ya 200. Sasa kama amesajiliwa mabasi zaidi ya 200, naamini maana yake lazima muwe na madereva wasiopungua 400. Maana yake kila basi moja watashifti mara mbili. Lakini jambo la pili, Jumamosi ya wiki hii nitafanya ziara kwenu DART. Tunatembea kutoka Kariakoo Fire mpaka Mbezi Mwisho. Moja malalamiko ya Watanzania kuhusu mwendokasi ni mabasi haya wakati fulani kuchelewa sana kwenye vituo, na watu wanakaa karibu masaa mawili basi halijatokea, au lipo ila limepaki tu. Uongo kweli jamani? Lipo ila limepaki tu. Sasa moja ya jambo ambalo nataka wenzangu wa DART, kwa sababu kuna mabilioni hapa yamewekwa na Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano ameweka mabilioni haya, ametafuta wadau wote. Hebu tuone maana halisi ya kuwa na basi liendayo kwa kasi. Watanzania hawa wakibaki kwenye vituo kwa muda masaa moja au mawili, hakuna maana ya kuwa na hili basi. Vinginevyo wangepanda basi la kawaida ili wachelewe kufika kama ambavyo wanachelewa kukaa vituoni. Kwa hiyo hili najua DART wanafanya kazi nzuri sana, na najua hili watakwenda kuliangalia vizuri, lakini Jumamosi tupite wote kwa pamoja tusikilize maoni ya Watanzania yale ambayo itabidi tuyarekebishe, itabidi turekebishe. Kwa hiyo tumeharakisha mabasi haya. Naombeni sana nyinyi wenzangu wana Mbagala muelewe kwamba adhima ya Mheshimiwa Rais wetu ni kubwa. Sasa baada ya kusema haya ndugu zangu, sasa tumeizindua rasmi ruti hii ambayo ndugu yangu wa DART ameisemea hapa, kutoka kule gerezani kuja mpaka Mbagala kwa shilingi 750, tofauti na ilivyokuwa zamani. Najua watu wangetamani sana hii bei na yenyewe ishuke, lakini hii bei ni ndogo mno, ni ndogo sana, 750. Ni kwa vile tu mabasi yapo, na uzuri ni kwa sababu hatujahoji amenunuliwaje, watumishi wanalipwaje, umeme unagharamiwaje, kituo kama hiki kimejengwaje.
Jamani, hapa si alikuwa makazi ya watu? Hapa si alikuwa makazi ya watu? Walijitolea au tuliwatoa kwa hela?
Walilipwa.
Walilipwa au walijitolea?
Walilipwa.
Unadhani inaweza kuwa shilingi ngapi?
Bilioni.
Inaweza kuwa shilingi ngapi? Je, ili kesho rais wetu akajenge tena barabara zingine, nani mchangiaji? Kwa hiyo 750 ni hela ya kawaida. Na ndio maana ukiangalia hata chakula cha kawaida hakiuzwi 750. Sahani moja ya chakula itakwenda 1000, 1500. Hakuna kitu cha kawaida chenye thamani utakwenda kukipata kwa shilingi 750. Ni kwa sababu rais wetu ana moyo mkubwa na Watanzania anaowaongoza.